Usije ukafikiri umeamka mzima, una nguvu na afya, ukaona we ni bora sana, ukaona we ni mjanja sana, ukaona we ni mwema sana. Mungu amekupa kwa sababu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema siku za mwanadamu za kuishi ni nini? Ni chache na zimejaa nini? Taabu. Lakini si hivyo, anasema siku zetu zinahesabika. Kwa ukilala ukiamka wanapunguza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukilala ukiamka unapunguza siku, wanahesabu. Kama ulipewa siku 3000 zinazidi kufanya nini? Kupungua. Sasa zikiisha una namna, na utatoa hesabu kwamba tulikupa siku 3000 ulizifanyia nini? Bwana Yesu asifiwe. Ulienda kanisani? Sikwenda. Ulikuwa nini? Ulikuwa busy na maisha. Okay, utatoa hesabu. Biblia inasema kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya pili mstari wa 24 na 25, neno letu linatuongoza linasema Yesu ni mpatanishi. Yesu ni mpatanishi. Kwenye kalenda ndilo neno ambalo linatuongoza. Anasema hivi, yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Na kwa kupigwa kwake mliponywa. Kwa maana mlikuwa mnapotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Na Mungu alibariki neno lake. Mistari hii inatuonesha kwamba mwanadamu alipofanya dhambi, mwanadamu alipoasi, mahusiano yake na Mungu yaliharibika. Palitokea mafarakano kati ya mwanadamu na Mungu. Ndio maana ujumbe wetu unasema Yesu Kristo ni mpatanishi. Kwa nini ni mpatanishi? Anapatanisha watu wawili waliokuwa hawaelewani au pande mbili zilizokuwa hazielewani, side A na side B walikuwa hawaelewani. Kwa hiyo anawapatanisha wawe kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dhambi ndiyo iliyoleta mafarakano, dhambi ndiyo iliyoleta matengano. Na ilipoleta matengano, Mungu akasema hapana, mwanadamu nimemuumba kwa sura na mfano wangu, na kwa kuwa nimemuumba kwa sura na mfano wangu, lazima nirudishe mahusiano, lazima nifanye mapatano tena, nimpatanishe na mimi na nafsi yangu. Ndipo alipomtuma Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kuna kitu kilikuwa kinawatenga. Ndio anasema hawezi kusema Yesu ni mpatanishi kama hakuna watu ambao wametengana au wamefarakana, kama hakuna mafarakano. Yanapokuwepo mafarakano, lazima awepo mpatanishi ili yale mafarakano yaondoke, watu hao waungane. Sasa kilichofanya wakatengana ni dhambi. Kwa hiyo mwanadamu akatengwa na Mungu aliye hai, na alipotengwa, Biblia inasema vyote alivyokuwa navyo alinyang'anywa, akapewa mfumo mwingine wa maisha. Kwa hiyo Kristo anapokuja, anakuja kama mpatanishi. Anasema mlikuwa mmefarakanishwa kwa matendo yenu mabaya. Ndio maana tunasema Kristo anapoitwa mpatanishi, anakuja kumpatanisha mwanadamu na Mungu aliye hai, kwa sababu ile dhambi iliwafarakanisha. Kwa hiyo unapoishi maisha ya uasi, unafanywa kutengwa na uso wa Mungu. Haijalishi ni mambo gani yametendeka kwenye maisha yako, haijalishi ni vitu gani vimefanyika kwenye maisha yako, maovu mangapi umefanya, lakini Kristo anakuja kama mpatanishi. Kwa hiyo anasema ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarakishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa. Kwa hiyo Kristo anakuja kama mpatanishi ili kutupatanisha na Mungu aliye hai, kwa sababu dhambi iliingia ikatutenga na Mungu Baba, lakini Kristo anakuja anaiondoa ile dhambi. Ndipo tunakumbuka tulipotoka kwenye waraka wa kwanza wa Petro, anasema kwa dhambi zenu Kristo akazibeba akazipeleka msalabani pale mtini, ili sisi turudi tuwe watoto wake katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Kwa hiyo Kristo alikuja kuondoa kiambaza, ile dhambi iliyokuwa inaishi ndani mwangu, ile dhambi iliyokuwa inaishi ndani ya Adam, ikafanya atengane na Mungu, ikafanya awe mbali na Mungu. Yesu anakuja kama mpatanishi ili Atupatanishe kwa upya tena, ili atuunganishe kwa upya tena. Alichokifanya akaenda kushughulika na kile kitu. Ndio maana ukirudi kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 2 mstari wa 24 anasema akabeba dhambi zetu ili sisi tupate kupona. Kwa hiyo alipeleka msalabani kile kilichotutenganisha, kile kilichokuwa kinatuweka mbali na Mungu Baba, akakishughulikia, akakiondoa, ili mimi niwe na ujasiri wa kumkaribia Mungu. Huu ndio muda Yesu alikuja kufanya nini? Upatanisho. Kwa hiyo anaunganisha vitu vyote. Mahali ulipokwama, mahali ulipokuwa uwezi, neema ya Mungu inakusaidia katika jina la Yesu aliye hai. Ndio maana ukishakuwa connected na Mungu mwenyewe, uwe na uhakika vyote unavyovipanga na vyote unavyofanya, Mungu atakusaidia na atakupa neema na utatimiza miaka, kwa sababu yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo Kristo alikuja kutupatanisha ili kuturejesha katika ule uhalisia ambao Mungu aliweka tangu mwanzo. Alimuumba mwanadamu atende yaliyo mema, alimuumba mwanadamu afurahie uumbaji wa Mungu, afurahie kila kitu chema alichokifanya Bwana kwa amani na kwa utakatifu. Hakutuumba tukae katika asili ya dhambi. Hiyo ndio ilileta shida na hiyo ndio ilileta mateso. Na Mungu kwa sababu anatupenda hakukubali kuona tunapotea. Akasema nitamtuma mtoto wangu wa pekee, ataenda kushughulika na kila dhambi iliyokamata maisha ya mwanadamu, iliyokamata vijana, iliyokamata wa baba, iliyokamata wa mama, akaishughulikia, akapeleka msalabani. Alipoipeleka msalabani akasema imekwisha katika jina la Yesu ali hai. Na wale waliokuwa mbali wamesogezwa kwa Mungu Baba tena. Wale waliokuwa wametengwa na uwepo wa Bwana wamerudishwa katika jina la Yesu ali hai. Anasema akisha kukiondoa kile kiambaza, wale waliokuwa mbali wamepatanishwa na damu ya Yesu Kristo. Na mimi ninatamka kama kuhani wa Bwana, wale walioenda mbali, damu ya Yesu iwarejeshe tena katika jina la Yesu ali hai. Unayo nafasi ya pili, mtoto wa Bwana, unayo nafasi nyingine tena. Hata kama watu walikucheka na kukudhihaki, wakakuona mtenda dhambi kupita kawaida, Yesu ni wa huruma na wa upendo katika jina la Yesu ali hai. Anasema njoo kwangu wewe unayesumbuka na kulemewa na mizigo mizito ya dhambi, mimi nitakupumzisha. Maanake ataachilia upatanisho. Kama watu walikuchukia, utaanza kukubalika katika jina la Yesu ali hai. Kwa nini? Mungu mwenyewe atakukubali, na akisha kukubali na wengine watakukubali katika jina la Yesu ali hai. Ndio maana Paulo alikuwa anaua watu, alikuwa anachinja watu. Dhambi iliyokuwa imekaa ndani mwake ikamfanya ajione hafai, lakini kwa upendo wa Mungu Baba akaambiwa neema iko juu yako, hautaua watu tena, utahubiri Injili. Akasamehewa dhambi, akawa mhubiri wa Injili. Iko nafasi ya pili katika jina la Yesu ali hai. Ile damu iliyomwagika ina uwezo wa kuleta upatanisho. Ile damu iliyomwagika ina uwezo wa kuleta neema. Umehangaika, umetaabika, kwa damu ya Yesu liko ondoleo na utafanyika kuwa mwana wa Mungu tena katika jina la Yesu ali hai. Na baraka alizoandaa Bwana juu yako zitakuja katika jina la Yesu. Sema amen. Usilie ukanongoneka ukakaa umechoka. Mgeukie Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Sema